Na kulalamika, kupatwa na kulalamika na kusahau umbali ambao Mungu ametutoa.
Ndiyo.
Maana ukiangalia safari ya wana wa Israeli, in fact Mungu anawatoa from one glory to another.
Mm.
Yaani wamevuka bahari la Shamu, wameona njia ikitengenezwa mahali ambapo hakuna njia. It was a miracle. Lakini baada ya kuvuka tena wanakosa maji, maji yanakuwa machungu Mara, wanaanza kucomplain, wanaanza kunungunika.
Ndiyo. Eh. Mm.
Nataka kuzungumza na msikilizaji wangu asubuhi ya leo, avoid kulalamika. Wakati mwingine kuna hali inatendeka, ndugu wetu kasisi, for our own good, kwa sababu ukiangalia hata vile wanakosa hii maji na inakuwa machungu, kuna something Mungu anacook behind.
Ndiyo. Mm.
Kuna kitu Mungu anataka kufanya katika hayo mazingara, ama kuna muujiza anataka kutenda.
Mm. Ndiyo.
Ya wewe msikilizaji wangu, wacha kulalamika. Unaona hawa wana wa Israeli, Biblia inasema walimlalamikia mtumishi wa Mungu Musa. Wakawa na kulalamika kwa sababu ya hali haiko vile ambavyo walikuwa wanataka. Tumeona pia watu wanalalamikia wachungaji, wana complain, wakati ambapo kila mtu anapitia.
Ndiyo. Mm.
Maana naamini ya kwamba hata Musa alikuwa katikati yao. He was also experiencing the same hardship.
Mm. Mm.
Hali ambao anapitia pia yeye anapitia. Lakini tunaona ya kwamba hawa wana wa Israeli wanageukia mtumishi wa Mungu, wanaanza kulalamika. Wanasahau ya kwamba Mungu amewavukisha katika bahari la Shamu, mahali ambapo hakukuwa na njia, yeye ametengeneza njia.
Ndiyo. Eh.
Wamesahau ya kwamba huyu Mungu habadiliki. Biblia inasema kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Mm.
Kama vile alivyotenda jana, mwimbaji alisema hata leo atatenda.
Yes. Eh.
Kwa hivyo tunaona kwamba maji yamekuwa ni Mara, bitterness.
Ndiyo. Mm. Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Maybe I may be speaking to you asubuhi ya leo. Pengine hali yako ni bitterness, hali yako ni chungu, unapitia pengine mambo mazito ambayo ni machungu, ni kama haya maji ambayo wana wa Israeli walishindwa na kunywa kwa sababu yalikuwa machungu.
Mm.
Lakini tukiendelea kusoma, Biblia inasema kwamba Musa basi akamulilia Mungu.
Ndiyo.
Akamulilia Mungu kwa sababu ya hii situation ambayo wana wa Israeli wanalalamika. Unajua pia kuna kitu kinanifunza pale ya kwamba Mungu pia wetu ni wa upendo.
Mm.
Nafikiri kuna siku hapa nilikuwa naongea neno la tumaini kuambia wasikilizaji wangu ya kwamba Mungu anatupenda na upendo wa Mungu it is beyond understanding. Hata wakati tunatoka katika the will of God, unakuta ya kwamba Mungu bado anatupenda. So nataka kuangalia katika hii hali wamelalamika, na unajua kulalamika ni dhambi.
Yes.
Kulalamika sio mapenzi ya Mungu, ukosefu wa imani.
Ni ukosefu wa imani.
Lakini tunaona katikati hiyo bado Mungu anawapenda na kuna kitu anafanya.
Ndiyo. Mm.
Maana Biblia inasema kwamba walipolalamikia Musa, naye Musa akaenda mbele za Mungu, akamwita Mungu, akamwambia Mungu aweze.
Mm.
Sijui kama tulikuwa tumefika huo mstari, unaweza kusoma.
Bado tulikuwa tumefika ule mstari ule wa 23.
Yes. Yeah.
Tuanzie mstari wa 24.
Aha.
Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko,
Umeenda sana. Kwa nataka hapo
akatia mti na maji yakawa matamu.
asante. Ati wanauliza Musa tufanye nini?
Tunywe nini?
Tunywe nini?
Ni wewe ulituleta hapa.
You can imagine the whole nation turning against you, inakuuliza tunywe nini? Na wewe you are just mtumishi wa Mungu ambao umepatiwa responsibility ama jukumu la kuwavukisha wafike Canaan, lakini wamelalamika.
Ndio.
Lakini sasa tunaona kwamba baada ya Musa kuomba, Biblia inasema kwamba ni kijiti aliona ama imesema hapo ni kijiti.
Biblia inasema kwamba tunaona pale kwamba walipomlilia Mungu, Mungu alimpa nini? Tuangalie pale, Bwana akamwonyesha mti.
Asante. Bwana akamwonyesha mti, alafu huo mti akafanya namna gani?
Ndio. Akamwonyesha mti, Naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu.
Ya, Kiswahili ingine nasema kwamba akautumbukiza ule mti, akautumbukiza ndani ya yale maji.
Ndiyo, ndani ya maji. Mm.
Unajua huu mti, my brother, ninapoangalia I'm seeing the cross of Jesus, kwa sababu tunajua msalaba wa Yesu ulitoka kwenye mti, na unakumbuka pia katika I think Second King chapter 6 unakumbuka kuna yule mtumishi shoka lilianguka kwenye maji, akalia kwa Eliya akasema hii shoka ilikuwa imeombwa ya kuwa imeazimwa.
Yes. Mm. Mti. Mm. Eh. Elisha. Uh-huh. Uh-huh. Imeumbwa, imeazimwa.
Alafu unajua nini Elija alifanya?
Alichukua kijiti na akatupa pale.
Kijiti akarusha pale.
Alimuuliza ni wapi?
Ni wapi? Nionyeshe ni wapi. Akarusha. Aliporusha, Biblia inasema kwamba ile axe head iliweza kuenea, ikafloat.
Mm. Ilielea. Mm.
Do you see that is a miracle?
Ndio.
It's a miracle. Let me tell you, my listeners, we serve a miracle working God.
Amen.
Tunatumikia Mungu ambaye anatenda miujiza. Na miujiza tunapoangalia the cross, that is where the power lies.
Amen.
Msalabani. Maana tunaona kijiti kikatupwa, kijiti kikasababisha lile axe head likafloat.
Aha.
Katika hapa tumesoma tunaona ya kwamba ameambiwa akaonyeshwa kijiti, alafu kile kijiti akakitumbukiza kwenye maji, na yale maji yakabadilika yakawa matamu, yakawa, na Kiingereza inasema it became sweet.
Ndio. Eh. Eh. Yakawa matamu. Yes.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Let me tell you, my listener, there is power in the cross. Kuna nguvu katika msalaba. Na msalaba, ninapozungumza msalaba, nina reflect kile kijiti ambacho kimetumbukizwa kwenye maji.
Ndio. Ndio.
Unashindwa ni nini iko behind kijiti. That's why I'm saying it is a symbolic of the cross of Jesus, ya kwamba baada ya kutumbukizwa tunaona ya kwamba maji yanabadilika.
Eh.
And that's why nataka kuzungumzia mtu asubuhi ya leo kumwambia kwamba tukimtazama Yesu ana uwezo wa kubadilisha our bitterness into sweetness, hata katika majira kama haya.
Ndio.
Hali yako inaweza kuwa ni chungu, hali yako inaweza kuwa ni haieleweki, lakini niko hapa kukujulisha, haijalishi hali ambayo tunapitia, Mungu ana uwezo wa kubadilisha hiyo hali na kufanya kuwa hali ambayo ni nzuri na ya kufurahia.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Tunaona hawa wana wa Israeli wako katika safari, wanaelekea katika mji ambao waliahidiwa na baba yao na babu zao, na hawajafika, na mambo yanatokelezea.
Mm.
Ni kama tu sisi tuko katika safari ya kwenda mbinguni, tuko katika safari ya kumaliza huu mwaka, lakini tunaona katikati ya mwaka kuna mambo yametokelezea.
Ndio. Mm. Ndio.
COVID-19 imetokelezea na mambo mengine, but now
Mm. Ndio. Mm.
hiyo hali ambayo ni bitterness, tunaona Mungu anaibadilisha yale maji ambayo yalikuwa ni machungu, God is turning them to become sweet.
Mm. Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Niko hapa kuencourage mtu, kumtia mtu moyo ya kwamba mambo yote kwa Mungu yanawezekana. Na tunaona ya kwamba baada ya wao kupata yale maji na kufurahia, ukiendelea kusoma katika kipengele ambacho kiko hapo mbele, naomba kasisi utusomee tusikie vile pia Mungu anaendelea kufanya maagano na wana wa Israeli.
Kwa hivyo baada ya kuutia ule mti na maji yakawa tamu, tunaambiwa kwamba Musa akawaambia kwamba utaisikiliza.
Mm.
Tuanzie, turejee tu nyuma ili msikilizaji apokee vizuri, kuanzia mstari ule wa 24, tuanzie pale.
Mm-hmm. Mm.
Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu.
Mm.
Basi akawawekea amri na hukumu huko,
Mm.
akawaonja huko, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake Na kuzishika amri zake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Amen. Tunaona hapo sasa Mungu baada ya kutenda huo muujiza, na nataka kusema ni muujiza, sio uchawi.
Ndio.
Ni muujiza. It is a real miracle ambayo ilitendeka.
Miracle.
Unasikia msikilizaji wangu, ni muujiza.
Ndio.
Huyo Mungu anaweza kutenda muujiza.
Yes.
Hii sio uganga, hii sio sarakasi, it was a real miracle.
Amen.
Na huyo Mungu hajabadilika, tuko na yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unajua kuna watu wengi kasisi walikuwa naomba, oh, kanisa ifunguliwe, Mungu tu. Si Mungu amefanya muujiza.
Wataanza na vijisababu vingine.
Yes. Amen. Sauti imepotea.
Mungu atusaidie, aturehemu ili kwamba tutende kulingana na mapenzi yake. Tunashughulikia hiyo hali, lakini upande wa redio iko sawa. Mtumishi wa Mungu, tuendelee.
Okay. Kwa hivyo ndio nasema Mungu huyo akatenda muujiza. Hiyo nimerudia kusema kwamba sio uchawi, sio uganga, sio sarakasi. Huyo Mungu aliyetenda anaweza kukutendea. Na nimesema kwamba tumekuwa tukiambia Mungu tenda kitu. Na nataka kukuambia kwamba our God is able. Na ni vizuri wasikilizaji wangu, Wakenya wenzetu, wacheni tumwamini Mungu. Wacheni tusipungukiwe na imani. Nakumbuka vile kasisi tulikuwa umesema, hii kulalamika ni kupungukiwa na imani.
Mtumishi wa Mungu, sijui kama sasa kwa sasa unanipokea.
Ya, nakupokea vizuri.
Iko sawa?
Nakupokea vizuri.
Aya, sawa sawa.
Yeah.
Unajua wakati huo saa ni ile hali tu kwenye redio tuko sawa, lakini katika masikio yale kupokea ikawa kuna tashwishi kidogo, lakini kama unatupokea ni vyema sana.
Yeah.
Kwa hivyo tunasema kwamba kule kulalamika, kunung'unika ni ukosefu wa imani.
Kupungukiwa, ukosefu wa imani. Ndio nilikuwa nataka kusema hivi, ni sio vizuri kupungukiwa na hii imani, especially wakati kuna mangumu.
Ndio.
So nakumbuka hata vile andiko lasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani.
Kwa imani.
So unapopungukiwa inakuwa ni challenging sana hata katika maisha yako, kwa sababu utaanza kureplace na kunungunika.
Ndio.
Na unajua hata ukiendelea kufuata hii historia ya wana wa Israeli utakuta the majority of them ambao walinungunika hawakuingia Canaan.
Unajua Biblia naposoma pale anasema kwamba Mungu aliwazungusha ile miaka yote ili kwamba kile kizazi cha kunung'unika chote kiangamizwe kule jangwani.
Yes, nafikiri pia ni Kumbukumbu la Torati sura ya 8 inaongea kuhusu aliwazungusha akawazungusha, na pia akiwa na kusudi, akitaka kujua ni nini kilichokuwa ndani yao, na akitaka kuwakweza, ni kuwakweza ama ni kuwanyenyekeza, ili wajue ya kwamba mwanadamu hataishi kwa nyama na mkate, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu.
Kuwanyenyekeza. Yaani ni mfano ule tuseme mama amepika chakula ameweka kwenye hotpot pale mahali amefunikia, ana test patience ya watoto wake.
Yes, so Mungu alitaka kuangalia. So tunasema wakati kama huu ni rahisi mtu kupungukiwa na imani kwa sababu ya changamoto. Lakini mimi nataka kusema huu ni wakati wa ku raise your faith na kumwamini the God of impossibilities ambaye ana uwezo wa kuturn your bitterness into sweetness.
Yes.
Na huyu ndiye Mungu ambaye tunazungumzia juu yake, hata kama we are in the wilderness.
Yes.
Nakumbuka mhubiri mwenzangu ambao naona ananitazama, kuna wakati amekuwa akifundisha kuhusu God will provide, he prepares a table even in the wilderness, ya kwamba hata katika jangwani Mungu ana uwezo wa kuandaa meza.
Yes.
Nafikiri Zaburi pia inasema kwamba huandaa meza mbele ya watesi wangu.
Yeah. Mbele ya machoni pa watesi.
So niko hapa ku encourage mtu majira kama haya, season kama hii, ni vizuri usilalamike, usipungukiwe na imani kama ilivyokuwa wana wa Israeli walipungukiwa. Na kwa sababu ya hiyo Biblia inaonyesha kwamba hiki kizazi cha Moses hakikuingia Canaan. Ni ile generation iliyozaliwa in the wilderness, the generation of Joshua ndio iliweza kuingia katika mji wa Canaan.
I'm trying to imagine Musa Baada ya haya mambo yote, kurisk life yake yote, kujihatarisha kule Misri kwa Farao, anaonyeshwa tu kwamba Kanani ndio hiyo, lakini huingii.
Yeah, kwa sababu ukiona he also sinned against God, alicomplain. Unaona, hii inatuonyesha how complaining, Mungu anachukia kunungunika, manunguniko, kulalamika. He complained against God.
Ndio.
Hata wakati mwingine angepatwa na hasira kuliko kuzungumzia mwamba, anauchapa, anaugonga.
Anaenda kugonga. Yeah.
So yeye alienda akaonyeshwa na he died there. So hatujui kama ni Mungu aliua yeye alafu he died there, and the Israelites, Biblia inasema kwamba they mourned for him for 40 days.
Mount Horeb.
Yes, Mount Horeb. Lakini alimwonyesha ndio ile. So baada ya hiyo alikuwa ameanoint Joshua ili aweze kuchukua the leadership ya kuongoza that generation ambayo haiku complain, ambayo haikunungunika, ya kina Caleb and Joshua waingie katika nchi ya Canaan, nchi ambayo Biblia inasema kwamba ilikuwa ina flow with milk, honey na vitu vizuri.
Generation ya kina Caleb. Maziwa na asali.
So you can see vile umesema, as you are saying, unakuta Moses baada ya kustruggle hiyo mambo yote, amemenyana na Farao, ndio huyo mwishowe anakosa kuingia katika nchi ya Canaan. Kuna mahali Biblia inasema kwamba lazima neno la Mungu tulichanganya na imani ili kusudi tusipungukiwe na zile ahadi za Mungu ambazo Mungu alituahidi.
Ndio.
And I want to speak to my listener asubuhi ya leo. Mungu ametuahidi mambo makubwa, ametuahidi mambo mazuri. Chini mahali ambapo umesoma inaongea kuhusu ukisikia sauti ya Mungu na uitii, Mungu hata kuletea magonjwa aliyowaletea wa Misri.
Yes. Wa Misri.
Haleluya! Maana yeye ni Mungu atuponyaye. Na ukitaka kusoma hiyo magonjwa, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kule chini kabisa, utaona inazungumza kuhusu hayo magonjwa.
Ndio.
Ni magonjwa ambayo hayana tiba, ni magonjwa ambayo ni magonjwa ya hatari. Na anasema, anawapatia promise, anawaambia kwamba maana nyinyi ni taifa teule, maana nyinyi ni taifa takatifu, nimewachagua, nimewaita kwa jina langu. Yale ambayo yaliwapata wa Misri, nyinyi hayatawapata. Na hata kama yatakuja, anasema pale, maana mimi ni Mungu awaponyaye.
Yeah.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So I'm speaking to somebody asubuhi ya leo. Nataka ujue ya kwamba kusikia na kutii sauti ya Mungu na kutembea kama vile anavyotaka kunaleta baraka nyingi katika maisha yetu.
Amen.
Tunasitiriwa kutokana na magonjwa, tunasitiriwa, tunakingwa kutokana na magonjwa ambayo Mungu anasema kwamba aliyowaletea wa Misri hatatuletea sisi, hayatatupata. Na ikiwa atatupata, yeye ni mponyaji wetu. He is our healer. Praise the name of Jesus. Maana Biblia inasema kwamba yeye hulituma neno lake na neno lake linatuponya.
Amen.
Kwa hivyo asubuhi ya leo, najua muda wangu unaenda kuisha. Nataka kuhimiza mtu katika hali ambayo uko. You may be in the wilderness today. Inawezekana uko katika jangwa. Inawezekana uko katika hali ya machungu. Inawezekana uko katika hali ya magonjwa. Niko hapa nikuzungumzie, nikuelezee ya kwamba usilalamike. Lift up your faith, kwa sababu tunaye mponyaji wetu, yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati wana wa Israeli wanatembea kuelekea the promised land, Mungu hajawaacha, ako pamoja na wao.
Amen.
Anawaambia, I am the whom I am, niko katikati yenu na niko nipigane, niko nijidhihirishe katikati yenu. Na ndio tumeona kwamba amewavukisha katika bahari la Shamu. Baada ya hiyo wameingia in the wilderness. In the wilderness maji yamekuwa machungu, lakini hapo muujiza unatendeka, yale maji yanageuka yanakuwa matamu. Praise the name of Jesus. Ndio nazungumza na kukuelezea msikilizaji wangu asubuhi ya leo.
Amen.
Inawezekana you are in the wilderness. Inawezekana watu wamejitenga na wewe. Inawezekana ninazungumza na mchungaji ambaye people have turned against you kwa sababu ya machungu ambayo umepitia.
Mungu ana uwezo wa kubadilisha machungu na kufanya hali yako kuwa tamu, ya kupendeza, ya kufurahia hata mbele za watu. Huyu Mungu hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama alitendea wana wa Israeli, hata na wewe ana uwezo wa kukutendea. I want to encourage you, lift up your faith na ujue ya kwamba the God of impossibilities is with us, is with you. Hata asubuhi ya leo ana uwezo wa kutenda zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Is turning your situation. Anabadilisha hali yako, anabadilisha maisha yako, anabadilisha hali na itakuwa hali ya kuboreka kwa utukufu wa jina la Bwana.
Yes.
Kwa hivyo nataka kufika pale, sijui kama niko na muda kasisi
Wacha tupumue kidogo, alafu tutarejea ndani ya dakika 5 hivi tukitamatisha.
kwa maombi. Asante.
Pamoja FM 99.9 popote pale ulipo, ukiwa hapa Kibra na maeneo ya karibu, tupokee katika 99.9. Niko naye mtumishi wa Mungu Kasisi Joseph Chalo Kioko kutoka Christian Harvest Center, kanisa linalopatikana maeneo ya DC hapa hapa Kibra. Nasi tunaendelea mbele na neno lake Mwenyezi Mungu. Hii leo ametuletea kutoka katika kitabu kile cha Kutoka, yani ni Exodus chapter number 15, Kutoka mlango wa 15, tumesoma mstari wa 22 kuteremka pale, na yale ambayo tunajifunza pale, tusiwe watu ambao tunanung'unika, tusiwe watu ambao tunalalamika, kwa sababu inaonyesha ukosefu wa imani. Tunapokuwa na imani kwake Mwenyezi Mungu, tunapokuwa na tumaini, yale yaliyo machungu katika maisha yetu, kwa hakika Mungu atayafanya kuwa matamu tena zaidi. Saa 2 dakika 32. Upande wa SMS ni 0787535307.